Ili wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Oh yes, mimi ni Johnny Martin, latest certified hustler aka Real Boy Ever. Stori zote kali of course unazipata kupitia Danny Dee TV pekee na unakuwa updated, ila ni kwa wote ambao tayari wamesha subscribe kwa maana ya kujiunga na sisi, basi wanakuwa wako huru kuweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea mjini ama story gani ambazo zina trend sasa hivi, hasa hasa kwenye kodi za 255, lakini pia bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba unakuwa updated na unazipata kwa wakati taarifa zote ambazo tunazichapisha kupitia Danny Dee TV. Talk of the town sasa hivi ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake mpya ambaye hawajamaliza hata mwezi, lakini zipo story nyingi sana kati yao, ama story ambazo zinahusu sana mahusiano yao. Hasa watu walikuwa wanasubiria sana na wanasubiri sana kusikia kauli kutoka kwa familia ya mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia watu wengi wanasubiri kusikia kauli pia kutokea kwa Zari ambaye jamaa amezaa naye watoto wawili. Lakini wapo pia baadhi ya mashabiki ambao wanamkashifu mwanadada Tanasha na kusema kwamba hamfai kabisa mtu mzima Diamond Platnumz, na watu wengi bado wana mention Zari kwamba ndo mwanamke ambaye jamaa alitakiwa kumuoa na si wanawake wengine ambao jamaa anaonekana nao kwa sasa hivi na anatamba kwamba atafunga nao harusi ama atawapeleka nyumbani. Sasa haya yote ni mashabiki wamekuwa wakizungumza, lakini hatujasikia tamko lolote kutoka kwa Bi Sandra, namzungumzia Mama Dangote ambaye ndo mama mzazi wa mtu mzima Diamond Platnumz, kuhusiana na issue ambayo inaendelea kati ya mwanae pamoja na mpenzi wake mpya. Lakini pia hatujasikia tamko la Zari kutokea kwake kuja kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Of course ni mwanamke na anajifeel pia, ana feelings, kwa hiyo inawezekana pia ana yake ya moyoni. Tunachokisubiri ni kwamba kusikia atazungumza kitu gani ama atatoa tamko gani baada ya jamaa kusema kwamba atamuoa mwanadada Tanasha. Sasa leo kupitia Danny Dee TV tumeona pia ni vizuri tukusogezee story kuhusiana na mama yake mzazi wa star wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, Bi Sandra amefunguka na kumwongelea mpenzi mpya wa Diamond anayejulikana kwa jina la Tanasha Donna Oketch mwenye asili ya Kenya. Toka wiki iliyopita, kama ni mfuatiliaji mzuri utakuwa umeona kwamba Diamond amekuwa akitrend sana na aliwashangaza watu wengi baada ya kutangaza ndoa na mpenzi wake mpya Tanasha, ambaye amesema itakayofungwa tarehe 14 ya Februari mwaka 2019. Licha ya mtu mzima Diamond Platnumz kuwa kwenye mahusiano mapya sasa hivi na mwanadada Tanasha, lakini bado jamaa anadaiwa kuhusika kuwa kwenye mahusiano na dada anayejulikana kama Kimnana. Lakini kwa taarifa ambazo zimeripotiwa na zipo chini chini kwamba zinadai mama wa Diamond Platnumz hamtaki kabisa Tanasha kwa sababu alikuwa anamkubali Kimnana ambaye alikuwa tayari kubadilisha dini na alikuwa akishaanza kufundishwa Qur'ani tayari kwa ajili ya kuweza kufunga ndoa na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa kwenye moja kati ya mahojiano ambayo mama mzazi wa Diamond Platnumz amefanyiwa, ameanza kukanusha habari kuwa alimkataa mrembo huyo na kwamba alikuwa anamtaka Kimnana. Mama Dangote ama Mama Diamond amesema kwamba anamkubali Tanasha kwa moyo mmoja, wala hana kipingamizi naye, na ikitokea mwanaye kweli akataka kumwoa basi yuko radhi wala hana shida. Na mnukuu anasema hivi: sasa nimkatae, amenikosea nini mtoto wa watu? Nani amesema nimemkataa mkwe wangu? Kama mwanangu ameona anafaa basi nipo radhi amoe, maana umri wake unaenda na umri wa kuoa ndio huu. Hayo ni moja kati ya maneno ambayo ameyazungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz, namzungumzia Bi Sandra, kuhusiana na taarifa ambazo ziko chini chini kwamba hajamkubali kwa moyo wote mpenzi mpya wa mtoto wake, namzungumzia Tanasha ambaye kwa sasa hivi ndo Diamond Platnumz anatamba na wanatrend sana, na Diamond anasema mwakani huenda akafunga naye harusi mwanadada huyo kutokea pande za Kenya. Lakini licha ya kelele ama licha ya comments nyingi ambazo zimekuwa zikimwendea mtu mzima Chibu, ye bado ameweka nia yake. Kwa hiyo tunachosubiri ni kuona kwamba je, ndoa itafungwa ama kitu gani ambacho kitatokea kati ya Diamond pamoja na mwanadada Tanasha, lakini pia familia nzima ya mtu mzima Diamond Platnumz. Ndo kitu pekee ambacho tunakisubiri kuweza kuona.
Na Danny Dee TV haitakuwa nyuma kuweza kupa update yoyote kuhusiana na taarifa ambazo zipo kati ya Tanasha pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Cha kufanya, kaa karibu na sisi ili uweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Asante kama tayari umeshajiunga na sisi, na kama bado jiunge na sisi, na niamini utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zote na information zote ambazo tunakuwa tunazinasa na kuzichapisha kupitia chaneli yetu ya Danny Dee TV. Fanya hivyo sasa hivi na utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Eva. Check me out on Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva.